إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumsalia na kumsalimu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha Waislamu kwa neema mbalimbali, na miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya Waislamu ni neema ya Uislamu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Uislamu ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameineemesha neema hii kwa Waislamu. Lakini kadhalika miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa Waislamu ni kupelekewa Rasul alayhi salatu wassalam. Yaqulu subhana laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal-hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha Waislamu pale alipowapelekea mtume kanaye na nafsi zao, kwa maana ni mtume metolewa kwa wanadamu jinsi ya moja, mtume wanayemfahamu nasabu yake na watu wake. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, akiwasomea aya za Allah na akiwatakasa. Wa yuallimuhum alkitaba walhikma, na mtume huyo akiwasomea wao kitabu alquran walhikma ni sunna za bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, ijapokuwa kabla ya kuja mtume huyu watu wote walikuwa katika upotevu wa wazi, lakini baada ya mtume huyu na neema hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu waliokubali Uislamu walibakia katika haki na huda. Ayuha nasu ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliondoka, aliuacha umma ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Mtume aliondoka katika dunia hii ametimiza wajibu wake, ametekeleza kazi yake na akaridhishwa yeye mwenyewe na kazi yake baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuridhishwa.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik, nimekuacheni juu ya njia nyeupe, usiku wake ni sawa na mchana, hatapotea isipokuwa mwenye kuangamia. Mwangamivu atapotea, lakini njia niliyokuacheni ni njia nyeupe. Tizama sifa yake, lailuha kanahariha, usiku katika njia hiyo ni sawa na mchana. Yani njia aliyotuachia Bwana Mtume haina kiza, njia ina nuru, njia nyeupe, lailuha kanahariha, mahajja albayda, nyeupe. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekufa, ameuacha Uislamu katika hali hiyo. Dosari zote zilizojitokeza zilikuja baada ya kuondoka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fitan zote na makundi yote yaliyotokea yalitokea baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuondoka. Wa illa Rasul alayhi salatu wasalam aliuacha umma katika njia nyeupe. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuwa yeye anateremshiwa wahi na ni mtume kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alijua yatakayotokea. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya mbalimbali akaeleza mgawanyiko na makundi yatakayotokea katika umma huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wasataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa kulluha fi an-nari illa wahida. Umma huu utagawanyika makundi 73, yote motoni isipokuwa kundi moja. Kwa hiyo 73 toa moja, maanake 72 ni makundi yaliyowekewa makemeo na ahadi ya moto isipokuwa kundi moja tu. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamuuliza Mtume alayhi salatu wasallam, hilo kundi moja ni lipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika riwaya, aljamaa ni lile kundi ambalo litakuwa juu ya haki niliyokuwa nayo mimi. Aljamaa ni muwafaqatul haqq. Katika riwaya Mtume akasema, man kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi, yoyote ambaye atakuwa juu ya mafunzo na mwenendo nilokuwa nao mimi hivi leo na masahaba zangu, huyo ndio ambaye ataokoka, huyo ndio ambaye atakuwa katika kundi moja. Maneno ya Bwana Mtume meupe kabisa. Makundi yametokea, sote tumeyaona. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam walitosheka na kuambiwa kundi moja tu ambalo ndio la haki, ni kuwafikiana na mafunzo na mwenendo aliyokuwa nao Bwana Mtume na masahaba zake wakati ule. Bas. Katika hadithi nyingine, hadithi ya Irbad ibn Sariya, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Atakayeishi nyinyi masahaba zangu, atakayeishi muda mrefu, wakati mrefu, akapewa umri, ataona ikhtilafu nyingi sana katika dini. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaacha tu, sababu yeye ni mwalimu, amekuja kuwaletea utatuzi watu wa matatizo yao. Alaikum bisunnati, nyie mkiona ikhtilafu nyingi lazimieni mwenendo wangu. Masahaba walikuwa wakiujua mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, na lazimieni mwenendo wa makhalifa wangu waongofu, makhalifa ambao watakuja baada yangu. Na khulafa'ur rashidun ni arba'a: Abu Bakar radiyallahu anhu wa Umar wa Uthman wa Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhum jami'a. Hao ndio makhulafa. Mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu ushikeni mtakapoziona ikhtilafu. Ndugu zanguni, kama masahaba walizishuhudia baadhi ya ikhtilafu na wakaufuata mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wale ambao si makhalifa wakafuata mwenendo wa makhalifa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tuna wajibu wa kushika mwenendo aliyokuwa nao Bwana Mtume na masahaba zake. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio watangulizi.
waliowatangulia Waislamu wote. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an aliwataka watu wafuate mwenendo wa Bwana Mtume sallam pamoja na mwenendo waliokuwa nao masahaba Bwana Mtume sallam. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: waman yushaqiq ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Yoyote atakayemwasi mtume akashika upande mwingine, upande wa Bwana Mtume, waman yushaqiq, tamko hili lina maana nzuri sana. Atakayekwenda shiki yake, upande wake, akamwacha mtume katika shiki nyingine, upande mwingine, yeye akafika akapita njia yake, akaacha njia ya mtume alayhi salatu wassalam, na akafata njia isiyokuwa ya waumini. Wakati aya hii yateremka, waumini ni nani? Waumini ni masahaba. Sababu sahaba ni kila aliyokutana na mtume akamwamini akafa mu'min, huyo ndio sahaba. Kwa hiyo wayatabi ghaira sabili almu'minin, na atakayefuata njia isiyokuwa ya masahaba, nuwallihi ma tawalla, huko alipokuchagua na kuelekea alikoshika huko, tutamuelekeza huko huko, na huko kutelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kuwa na nusra ta umeacha mwenendo wa mtume na mwenendo wa waumini wakati ule ambao ni masahaba. Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Si hivyo tu, utaachiwa uvogomee wende unakotaka, uitakidi uno itikadi unoitaka, uache itikadi ya mtume na itikadi ya masahaba, wewe una itikadi yako, utaachiwa wende. Lakini wanuslihi jahannama, lakini mwishowe tutawatia au mtu huyo tutamtia katika moto wa jahannam. Wasaat masira, na jahannam ni marejeo mabaya. Ndugu zanguni, hakuna neema kubwa katika wakati tunaoishi baada ya neema ya Uislamu kama neema ya mtu kuwa juu ya sunna, juu ya mwenendo wa Bwana Mtume na masahaba zake, kuwa juu ya manhaj as-salaf, manhaj ya masahaba. As-salaf ni masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tizama Abdullah ibn Mubarak, huyu ni tabi'i, walimu zake ni masahaba. Anauambia umma da'u au utruku haditha Amr ibn Thabit fa innahu kana yasubbu salaf. Mbu acheni msizisimulie hadithi ya bwana mmoja akiitwa Amr ibn Thabit. Limadha? Li'annahu kana yasubbu salaf, kwa sababu huyo alikuwa atukana masahaba. Yani tamko la salaf limetamkwa na attabi'un, watu waliosoma kwa masahaba, watu wema. Abdullah ibn Mubarak anawatangazia jamii kwa sababu tayari fitna ziliingia. Mtu fulani asimulia hadithi au mwalimu ana majlisi ya kusimulia maneno ya mtume, huyo achaneni naye, msisimulie wala msikae mkatega sikio mkasikiza hadithi kutoka kwake. Ila yake nini? Sababu yake nini? Kana yasubu salaf, alikuwa anawatukana salaf. Salaf ni kina nani? Masahaba. Mwenendo wa masahaba ndio manhaji salaf. Ni wajibu wetu kufuata mwenendo wa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa kuwa khutba mweko wake si sawa na muhadhara, maana hatuwezi kutumia muda mrefu, lakini maneno ya ahlul ilmi, ya wanawachuoni, maneno ambayo yanasapoti hayo tuliyosema kutoka kwenye Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallam ni mengi, ni mengi. Wamezungumza wanawachuoni katika vitabu mbalimbali, lakini mimi nataka mwishoni, yani hutuba ya pili, niwaeleze tu katika mazuri na mafunzo bora ya manhaji salaf, ya mwenendo wa salaf, mwenendo wa masahaba, mwenendo sahihi, njia aliyokuwa nayo Bwana Mtume na masahaba zake, ni as-sam'u wa ta'a li ulati al-umur, ni kusikiliza na kuwatii watawala.
Mada hii haihitaji muda mrefu kuizungumza, sababu tunajua kuna mtu saizi kashashtuka, sikio lake tayari lishapata kigegezi. Kwa hiyo kuna watu wengine ili waelewe wanahitaji masaa, sababu wazito wa akili na sababu yake wako mbali na majalisi za ilmu na wapo karibu sana na maneno ya watu wasiokuwa wa elimu, wapo karibu sana na wanasiasa, wapo karibu sana na watu wa hawa. Kwa maneno, harufu ya maneno ya Bwana Mtume wako nayo mbali sana, hawaelewi. Kusikiliza na kuwatii watawala katika yale ambayo wanaamrisha au wanaelekeza ni wajibu, madamu amri hiyo au elekezo hilo sio maasiya, hata kama ndani yake lina dhulma wewe unaona, lakini ni elekezo la watawala. Mtume sallam anasema wajibu wetu kusikiliza na kutii. Hadithi ziko nyingi, lakini hadithi moja ya mtosha anaitaka hapa. Mtume sallam akasema, wa in ukhidha maluka wa dhuriba dhahruka, hata kama itachukuliwa mali yako, mtawala aje na kikosi chake akunyang'anye nguo zako sokoni. Hapa sipana watu wa sokoni hapa Tandika. Sasa kama wewe hukubali haki utajua mwenyewe, shika njia yako, acha njia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliunasihi umma kwa sababu anajua nguvu ya watawala na maslahi yaliyoko katika kuwatii watawala na mafsada yaliyoko katika kuwaasi watawala. Mtume anajua kwa sababu yeye anateremshwa wahai, yeye anajuzwa na Allah. Fa in ukhidha maluka wa dhuriba dhahruka fasma' wa ati', ikichukuliwa mali yako ukapigwa mgongo wako, sikiliza na tii, madamu huyo aliyefanya hivyo ni mtawala au katumwa na mtawala. Maneno mazito kabisa yahitaji yakini ya juu kukubali ukweli wa Bwana Mtume. Sasa ukalainisha moyo wako, ukaona haya ni maneno ya Bwana Mtume, atakao nijisalimisha. Penginevyo unaweza kusema huu ni uoga huu. Haya sitakuwa yale mambo ya kule ukipigwa shavu hili geuza huko. Haya sio. Haya ni ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo ya huko yenu ni haya ni ya Mtume alayhi salatu wasallam. Kusikiliza na kuwatii viongozi madamu amri hiyo, maelekezo hayo, taratibu hizo sio maasi. Mtume sallallahu anasema ukiamrishwa maasi fala sam'a wala ta'a, usisikilize wala usitii. Miongoni mwa mazuri yanayotokana na msingi huu ni kuwaombea dua watawala. Watu watakiwa kuwaombea dua watawala bisalah, kuwaombea dua watawala, Allah awafikishe wawe wema, watutawale vizuri, wawe waadilifu. Yatakiwa sisi tuwaombee dua. Hii ndo misingi ya da'wa ya ahli sunna wal jamaa, da'wa salafia, da'wa au ulinganizi ambao watofautiana na watu wengi kabisa au walinganizi wengi. Kama vile ambavyo mtoto kwenye nyumba ana wajibu wa kumwombea baba yake riski na kipato kizuri na uadilifu na kadha, sisi pia tuna wajibu, au mke anatakiwa amuombee mumewe, Allah akufungulie upate riziki, upate riziki ya halali, na kumwombea Allah uwe muadilifu, kama una mke zaidi ya mmoja utende haki. Hivi kama haya ya majumba tu yanatakiwa seuze katika nchi au katika tawala, watu wanatakiwa kuwaombea dua watawala, kwa sababu Allah ndiye ambaye anamuwafikisha mja kutenda haki na kutenda uadilifu. Kama vile ambavyo nyie mwakosea kwenye miamala yenu masokoni, mwadhulumu watu, mwabana mezani, mwafanya ujanja, mwafanya hivi, wakati mwingine wafanya ghishi kwa mkeo, simu wazungumza kipembeni, umeweka mapaswadi 100. Pia kuna mambo mnayafanya si sawa kwa wale waliokuwepo chini yenu. Jueni na nyinyi pia mwatakiwa mjue wale waliokuwepo juu yenu wanaweza kukosea, si wenye kupatia. Wajibu wenu ni kuwaombea dua kwa Allah awawafikishe katika yale mazuri. Jambo hili limekosekana kwa watu wengi. Ukimwona mtu anamuombea mabaya au anamlani mtawala, huyo si mtu wa sunna. Hatusemi kafiri, lakini sio mtu wa sunna. Amekwenda kinyume na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika mazuri ya manhaji hii ni kuwasaidia watawala katika mambo mazuri.
Muawanatuhum, kuwaunga mkono, kuwasaidia, kuwanusuru katika mema na mazuri. Si wewe uwe ndio mwanzo kufanya khiana kwa watawala. Watawala wameweka taratibu ni hizi ni hizi. Hivi mnajua thamani ya watawala? Hivi kama hakuna watawala, nyinyi mngefanya shughuli zenu hapa sokoni Tandika? Mngeweza kuuza na kununua nyinyi? Mngeweza kuendesha magari yenu haya? Mngeweza kuja mkaswali jamaa hapa hivi? Kuna watu huko Sudani wapi hawawezi kuswali leo hivi, hali imevurugika. Nyinyi mnajua thamani ya watawala? Au mnadanganywa tu na wanasiasa kwamba kiwasheni? Kiwasheni huko mtaani. Mnajua thamani ya watawala? Mnajua thamani ya amani? Amani hii mnaiona, hata kama mnasema hakuna amani ni uongo tu. Nyie hamjui fujo. Nyie humu hamjawahi kuona vita. Nyie wengine mmezaliwa juzi. Waulizeni hao wazee wenu walioona vita, walipopanga foleni ya kutafuta ugali tena wa mahindi ya manjano. Waulizeni wazee wenu athari ya vita. Nyie madanganywa, hakuna amani. Hii sio amani. Sisi tumetoka huko na mapikipiki mpaka hapa tu hutuba, marudi majumbani, mwenda kula ubwabwa, marudi madukani, wake zenu wavaa hijabu, mwatoka kwenye viwanja vya Idi. Hamna amani nyie, bado mwadanganywa eti. Uvumilivu. Amani ipo. Watawala wanatakiwa kuungwa mkono katika yale ambayo ni mazuri. Lakini katika misingi hii ni an-nasiha liulati al-umur, ni kuwanasihi watawala wanapokosea, kwa sababu wao ni wanadamu, wanapokwenda kinyume na uadilifu, kuwanasihi. Na njia ya kuwanasihi watawala, angalia dini yetu ilivyokuwa ni dini bora, mafunzo yake yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watawala hawanasihiwi katika mimbari, watawala hawanasihiwi katika YouTube, watawala hawanasihiwi katika Facebook, watawala hawanasihiwi katika Twitter wala chombo chengine chochote katika hivi vyombo vya mawasiliano katika jamii. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo amezungumza mambo matatu anayoyapenda Allah: antaabuduhu wala tushriku bihi shay'a, muabudu Allah msimshirikishe na kitu chochote. Haya mambo anayapenda na kuyaridhia Allah. La pili ni kushikamana na kamba ya Allah, msifarikiane. La tatu, antunasihu man wallahu Allahu amrakum, muwanasihi wale ambao Allah katawalisha mambo yenu, washakuwa watawala, watakiwa muwanasihi. Nasaha sio kuwaibisha, nasaha sio kukutukana. Muwanasihi. Haya ameyasema Mtume, na hili jambo anaelezea sababu inajulikana watawala wanaweza kukosea. Njia gani ya kuwanasihi imeelezwa katika hadithi nyingine ya Iyad ibn Ghanm, yaqulu alayhi salatu wassalam, man arada an yansaha lidhi sultanin fala yubdihi alaniya falyakhudh biyadihi walyakhlu bih. Anayetaka kumnasihi mwenye sultan, mwenye mamlaka, mwenye authority, asimnasihi mbele za watu, alania, mbele za watu. Sio njia sahihi, madhara yake ni makubwa. Au unaona watakaoife shujaa, wanaona siasa watakaowatia barabarani, au watakaoife shujaa. Aliyekufa shujaa ni yule aliyokufa katika misingi bora sahihi ya dini, umeafikiana na kitabu na sunna. Ukifa katika misingi hiyo, wewe umekufa mtu mwema. So unakufa umemukhalifu Mtume. Mtume wako anakwambia kama una nasaha kwa mtawala, usidhihirishe alania mbele za watu. Falyakhudh biyadihi, mtu kama ana uwezo amshike mkono mtawala, waliyakhlu bi, na ajitenge naye, alafu amnasihi. Fa in qabila minhu fadhak, Mtume sasa akikubali sawa, wa illa faqad adda alladhi alayhi, akikataa nasaha zako mtawala huyu aliyenasihi kashatekeleza wajibu wako, kachukue nguo zako, kafungue duka lako uuze. Sasa haya si maneno ya Bwana Mtume sasa. Sasa wewe una maneno ya wanasiasa, sasa tuna maneno ya Bwana Mtume sasa. Sasa nani bora? Wewe una maneno ya wanaharakati au wasiosoma, sasa tuna maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa kama hutaki sema, na utakuwa kafiri wewe. Unakataa maneno ya Mtume, sasa kivipi sasa? Sasa njia za kunasihi watawala, watawala wananasihiwa sirran. Wale wenye mamlaka au wenye mahusiano au mafungamano na kuwanasihi watawala ndio watakiwa wanasihi watawala. Watawala wana washauri wao, au kuna mashehe wana nafasi katika nchi, wanakaa na watawala, wale wa wanasihi watawala.
Au wewe umeomba nafasi, nenda kwa mtawala. Sio upande katika mimbar. Hizo ni manhaji za kihawari. Si maandamano, si migomo, hizo sio njia za Kiislamu, ni njia zilizotoka huko katika French Revolution mmezirithi, ndio alipotoka maandamano, migomo. Hakuna migomo katika Uislamu. Naogomea watawala katika amri walizozitoa. Hakuna maandamano katika Uislamu. Hakuna hata maandamano ya amani. Hakuna mambo ya kukiwasha, kikiwashwa kikiwaka inakuwaje? Nyinyi mnaweza? Yani hii thamani uliokuwa nayo leo au hili jambo ulokuwa nalo lina thamani bora. Umekuja sokoni Tandika, umekuja msikitini, warudi nyumbani, wala ubwabwa, wachukua ndizi gengeni na watoto wako. Hili na kikiwaka ipi bora? Nyinyi mnaona hii dini imeokotwa okotwa tu mafunzo yake. Mafunzo yake yatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watawala ni jambo jingine. Kama wewe baba yako huwezi kusimama katika mimbar, mimi leo siwezi kusimama nikamsema vibaya baba yangu hapa hata kama ana makosa. Siwezi, sababu baba yangu ana nafasi. Mke inawezekana mumewe akakosea mbele ya watoto, mke hawezi kwanza kumwambia wewe hivi mume wangu kadha, asubiri chumbani wamekaa, mume wangu pale ulikosea. Kama haya mambo madogo ya kwenye majumba na vyumbani, busara hii yahitajika, itakuwa mbele za watawala wenye sulta, wenye mamlaka, wenye majeshi. Kikiwaka mnaweza. Tazameni Sudani kimewaka, wamekusha kufa watu wangapi? Watu wangapi wamekimbia nchi yao? Watu wangapi wameacha wake zao? Watu wangapi wameacha watoto wao? Watu wangapi wameacha magari? Mwambua mkiwashe. Kikiwaka utaweza wewe? Au mnadanganywa? Waislamu, rudini katika Uislamu sahihi. Na yote yanayotokea katika maisha yetu, jamii yetu, kwa watawala, kwa watawaliwa, jirani na jirani yake, mtu na mumewe, yote yana mafunzo yake sahihi katika Uislamu. Alima man alima wa jahila man jahila. Kuna wanaojua na kuna watu hawajui, watakuwa waelimishwe. Na kama hujui wasikilize au waulize wajuao. Tafuteni historia za watu wote walioasi watawala na wakatoka kwa watawala. Watu wote wamekula hasara. Watu walikuja kwa Anas ibn Malik, sahaba wa Bwana Mtume, wanamshtakia Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Huyu alikuwa anaua watu. Anaua watu kwa dhulma. Masahaba wako wengine, watu wakaja wakamshtakia. Anas aliwaambiaje? Subirini. Haya mnayoyaona haya, sababu yake ni machumo ya mikono yenu. Allah hawezi kuwatawalishia watu wema viongozi wabaya. Allah hawezi kuwatawalishia watu wema waadilifu viongozi madhalimu. Watu waadilifu, watu wema, viongozi wao wanakuwa ni wema. Tutazungumzia aghlab ya watu. Tazameni masahaba, kiongozi wao alikuwa Mtume. Baada ya masahaba alikuwa ni Abu Bakar radhiallahu anhu. Tazameni tawala, watu walikuwa wema na tazameni watawala wao. Nyie leo mwaibia watu masokoni huku, vitambaa meta moja yatoka moja na robo, meta pia mwazifana. Mwaibia watu kwenye masheli, mwaibia watu kwenye mizani, mwaibia watu kwenye mikaa. Nyinyi mwadhulumu, alafu mwataka watawala wenu wawe waadilifu. Nyinyi mwadhulumu kwa wake zenu, mwataka watawala wenu wawe waadilifu. Nyinyi mwadhulumu kwa watoto wenu na majirani wenu na mabosi wenu wa magari. Najua watu wenye magari mnajua. Mwadhulumu kiasi gani wamiliki wa magari, nyie madereva na makonda. Ujanja mwangapi mwafanya? Alafu nyinyi mwataka mtawaliwe na watu bora. Hiyo sio sera ya Allah. Wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dha. Hivyo hivyo Allah anasema tunawatawalisha madhalim kwa madhalim. Anas anawaambia watu, haya mnayoona kwa huyu bwana, nyinyi kuna mambo mmeyakosea. Sasa subirini mpaka mkutane na Mola wenu. Akawaambia haitokuja zama isipokuwa zama hiyo itakuwa ni mbaya kuliko iliyopita. Hivi ndo nimemsikia mtume wenu, fanyeni subra. Huyu sahaba huyu alikuwa muoga, alikuwa mjinga huyu.
Manhaji salaf ni manhaji bora katika mambo yake yote. Nimegusa hili tu, najua nyinyi mna akili, mnajua kwa nini nimegusia haya, na hasa nyinyi wafanya biashara katika maeneo haya. Muogopeni Allah, shikamani na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ana mafunzo mengi, toeni haki za watawala, Mtume anasema, na nyinyi muombeni Allah haki zenu. Kuweni wa kweli, kuweni waadilifu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamruzuku yule mwenye kumcha Allah kwa namna ambayo yeye hawezi kudhania. Najueni kwamba kuyaondoa na kuyazuia mafsada ni jambo latangulizwa kabla ya kuleta maslahi. Ukitizama hata maisha ya mke na mume, utaona mtu anahusiwa, mvumilie mume wako, talaka mbaya, msiachane, msifarikiane, mna watoto, tizama maslahi makubwa, mafsada yake ni makubwa, mvumilie, ndio ila yake hiyo. Huku unatoa nasaha kwa mtoto wako, kwa mumeo, huku sie tusiwape nasaha kwa watawala, kwa mafsada yake ni makubwa nyinyi kama msipokuwa na subra. Nadhani hutuba hii muda wake ni mdogo. Inawezekana watu wa humu wakaona bado bwana, basi tukipata wakati mwingine, bado bwana, bado haja ni kinaisha. Tukipata wakati mwingine utakuja kukinai bitawfiqillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini jueni manhaji hii ndio manhaji bora, manhaji ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na mifano tunao mingi, watu walidhulumiwa kina Imamu Ahmad, hawakuambia watu watoke. Wamedhulumiwa aima kina Ibn Taymiyyah wakafa jela, hakuambia wanafunzi wao watoke wala wafanye uasi wala wapambane na tawala. Waliona mafsada yatakiwa yaondolewe, yazuiliwe kabla ya maslahi. Na kukiwa kuna mafsada na mafsada, basi mafsada makubwa yatakiwa yazuiliwe kwa kuendewa mafsada madogo. Na kukiwa kuna maslahi na mafsada, basi yazuiliwe mafsada kabla ya kuleta maslahi. Kukiwa kuna maslahi na maslahi, haya ni maslahi makubwa, yafanywe makubwa, madogo yaachwe. Hii ndio misingi na kanuni za Uislamu zilizochukuliwa kutoka katika dalili za kisheria. Hatuwezi kuwakinaisha wale wasiopenda kukinai kwa maneno ya Allah na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu hawakinai na hayo mpaka wanukulie mzungu alisema, kuna kitabu fulani, kuna mtaalam. Wengine nasema shehe yuko vizuri. Wako wajinga hao. Kwa hao wengine hatuwezi kuwakinaisha. Kama hukinai na maneno ya Allah na maneno ya Bwana Mtume mpaka mtaalamu mmoja, basi wewe tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala akuelimishe pale ambapo hujui, Allah akuongoze katika njia sawa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والله أعلى.